Kibuya Kamina Mwandagasya, nipo mimi mchambuzi ama wengi wamenipa jina la mchambuzi mkuu ama mwalimu wa wachambuzi. Na hapa hewani watu wajue kwamba nipo naongea na Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu huyu wa neno la Mungu.
Na
Kwanza Mwakilembe, kazi kubwa imefanyika, nikupongeze pia kwa kutoa taarifa na maarifa ili watu kuepuka kuishi maisha ya kuunga. Lakini kifupi ni kwamba tufahamu ya kwamba paka, unamfahamu paka Mwakilembe? Paka huyu ukimchezea sana paka, ukamchezea chezea sana mpaka sehemu zake ambazo hazipaswi kuchezewa, mara nyingi paka huwa anageuka, anaweza akageuka akawa chui.
mm, mm, mm.
Na unapomuua paka usifungie mlango, usijifungie ndani, ni hatari sana Mwakilembe. Unapoua paka, nakupa siri na uambie na watu wengine usije ukajisahau Mwakilembe kwamba unapomuua paka usijifungie mlango.
Ehe.
Unanielewa? Lakini Mwakilembe, unapomuua paka Mwakilembe, unapomuua paka, yani paka ameingia kwako ambaye umfahamu paka ni wa nani, ni paka tu kajichanganya kaingia kwako, pengine kafuata samaki au pengine amefuata hifadhi. Wewe umekurupuka kurupuku huko, umechukua sindo lungu sindo lini ukafunga mlango, mapaka huyu paka atanikoma. Paka usifunge mlango. Kuna wanyama paka, nyoka, paka, nyoka, chui, hao wanyama hao unapotaka kuwaua usifunge mlango.
Unamaanisha nini?
Sasa Israeli yeye amefunga mipaka yote, si unanielewa?
Aha.
Yaani Israeli amefunga mipaka yote. Lengo la Israeli ni kupambana na Hamas, lakini umefunga mipaka yote. Hutaki misaada iingie, hutaki chochote kiingie, hutaki chakula kiingie, umezima umeme, umefunga kila kitu, hakuna huduma inayoingia, afu umeingia ndani sasa.
Ehe.
Unategemea nini Mwakilembe?
Eh.
Ndio paka. Paka ameingia ndani kwako, humfahamu, humjui, umejifungia huko huko ndani, ukachukua lungu, unataka kumuua.
Mm.
Watakukuta wewe ndio umekufa, paka yuko salama, kwanza hayupo, kashaondoka. Na mlango atafungua atatoka.
Ehe.
Unamuua paka, acha mlango wazi, acha madirisha wazi ili apite aondoke na yeye.
Mm.
Lakini ukifunga mlango kwa lengo la kumuua paka, sasa paka anasema hapa ni kuuawa, kumbe ni vita.
Mm.
Umepiga kadunda.
Mm.
Akidunda paka anatoka kwenye kichwa chako.
Mhm.
Una macho. Maana sehemu ya kwanza kabisa paka ni uso.
Aha.
Umempiga kadunda kwenye kichwa, anatembea na ili paji la uso hili.
Mm. Mm.
Akipiga mmoja tu, hata asipo kutoa macho, akipiga moja ile finga moja akatoa, basi wewe tayari wewe.
Mm. Aha.
Kwa hiyo sasa Israeli tunashangaa amefunga mipaka yote.
Eh, eh.
Kafunga mipaka watu wasitoke, mipaka yote. Unafikiri watu wa Gaza umefunga mipaka yote alafu unapiga, unapiga, unapiga.
Mhm.
Unafikiri wale watu wa Gaza, Hamas na ambao sio Hamas, unafikiri wanafanyaje sasa? Kwa mfano, wanafanyaje Mwakilembe?
Mm. Ndo kama
Wasubiri wauawe? Wasubiri wewe waue? Yaani wafe, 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 wafe tu.
Mhm.
Bora kufa ukiwa umesimama, ila sio kufa ukiwa umepiga magoti.
Eh.
Ndio mbinu ambayo wanatumia Hamas. Yaani wanajua kabisa sisi ni dhaifu, ndio.
Mm.
Hatuna majeshi, hatuna madege, hatuna manini, hatuko vizuri. Lakini wana imani tu kubwa kwamba hao watu wamekuja wenyewe, yaani wameingia wenyewe. Chumba cha mwenda wazimu, shetani kaingiaje? Ndio hapo sasa.
Mhm.
Shetani anafaniwa chumba cha mwenda wazimu.
Eh.
Kwa Mwakilembe, Israeli ndio yuko vizuri anapambana, lakini madhara, yani matokeo ni makubwa.
Mm.
Naye pia anadhalilika.
Sana.
Yaani Israeli anadhalilika.
Mhm.
Ndugu yangu aliniambia, nani yule, nani ndugu yangu yule mchungaji wetu Daniel yule, kusoma Wagalatia kwamba wale ni mashetani, lakini yeye anasema kwamba wote ambao wako Mashariki ya Kati, wote wanaouana wao kwa wao, wote wale, anasema wale wote wamekengeuka wote wale. Lakini anasema Israeli wale ni mashetani, wale sio Wayahudi wale wa zamani, hawa ni wahuni, hawa ni wauaji, hawa ni mapepo wakubwa.
Mm.
Walimkataa Yesu, akasema walimkataa Yesu, Yesu aliwaletea neno ambalo ni salama zaidi.
Eh.
Wale wanafuata sheria, Huwezi sheria.
Mm.
Mwakilembe, sijajua kama unanielewa vizuri, alisema hivi, ukisikia haki, ukisikia neno haki, neno haki mara nyingi linaambatana na sheria.
Yeah. Mm. Ndio.
Haki mara nyingi inatafutwa kupitia sheria.
Mm.
Kumbukumbu la Torati, Tora ile Mikra ama Tanaki, ile ni sheria yote kwa ujumla. Kwa Wayahudi wanaua, wanafuata sheria, lakini haki mara nyingi hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
Eh.
Yaani huwezi kuwa mkamilifu kama utatumia sheria.
Mhm.
Mwakilembe, si umenielewa?
Kupata?
Huwezi kuwa mkamilifu kama unatumia sheria. Na hiyo aliniambia yeye ipo katika nini, katika kitabu cha Wagalatia 2 na kama sikosei Mwakilembe. Utasoma mwenyewe kwa baadaye, wewe ni mtaalamu zaidi.
Aha.
Sasa Wayahudi wale wanatumia sheria. Sheria ni jino kwa jino, jicho kwa jicho, upanga kwa upanga, yani hakuna usalama. No, Wayahudi wanadhalilika Mwakilembe, Mashariki ya Kati.
Eh. Mm.
Wamechukua ardhi ya watu pale walipofika wangeishia pale pale.
Eh.
Wangeishia pale pale. Yaani pale pale 75% ya ardhi ya Israeli ya Palestina iko chini ya Wayahudi ambao ni wa michongo michongo.
Mm.
Hawaeleweki wametoka wapi, Georgia, Poland, Ujerumani, Ethiopia huko wapi, wanajiita Wayahudi.
Mm. Mm.
Na wamechukua vijana wengine Malawi huko.
Yeah.
Uliona ile?
Niliona.
Na walichukua na Kenya hapo, uliona?
Wanaenda kule kana kwamba wanaenda si kufanya kazi, lakini kumbe ni kupata.
Walisema kwamba wanahitaji jeshi la ziada.
Mm.
Benjamin Netanyahu na kamati yake wanahitaji jeshi la ziada.
Mm.
Hivi vita ni vita kubwa. Swali wadharau.
Mm. Mm.
Jamani, Gaza ina watu milioni 2. Watu wafahamu ni nchi hiyo.
Eh. Eh.
Gaza ina watu milioni 2, hiyo ni nchi.
Mhm.
Hiyo kwamba Hamas wako 30 sio kweli.
Mm. Mm.
Sio kweli, yani ni zaidi ya 30, sio kweli.
Na Marekani ndio mtu ambaye amekuwa akitoa taarifa na fikiri za uhakika zaidi, lakini Israeli anapuuzia, kwa sababu mara nyingi Marekani hapa juzi amekuwa akimuonya kuwa bwana da, hawa jamaa kuwafutilia mbali kama tulivyokuwa tumewaza ni ngumu, kwa sababu wako bora zaidi. Lakini Netanyahu yeye anakuambia mi ni moto mbele mbele yao, nyuma mwiko.
Sio wako bora zaidi.
Mm-hmm.
Sio kwamba wako bora zaidi.
Mm.
Hapana. Wale watu wala wako bora.
Mm. Aha.
Makundi ya vita.
Mm.
Ukisikia kundi la watu,
Mhm.
makundi mara nyingi hawapigani kwa kufuata protocol za kivita.
Eh.
Makundi wana mbinu zao za kikundi. Kuna zile mbinu za kikundi zile.
Eh.
Wao vita vyao ni vya kuvizia, yuko wapi yule pale, mpe.
Eh.
Wameshapotea. Yuko wapi? Mpe. Wameshapotea. Yuko wapi? Mpe. Yaani makundi wao hawaendi front ile bumper to bumper kama Urusi na Ukraine.
Mm.
Makundi wao na mbinu zao. Sasa zile mbinu za makundi ndio ngumu mno. Wala sio bora, maana kitu ambacho ni bora wala sio bora wale. Wale ni kwamba wako vizuri. Alafu pengine kingine hawana cha kupoteza kwa sababu wameshapoteza.
Eh. Eh.
Yaani Hamas hana cha kupoteza kwa sababu wameshapoteza. Kwa hiyo umemfuata, ndio maana kwamba hivi unapotaka kumuua paka usifunge mlango. Sasa wale hizo wameingia ndani ya ardhi ya watu wengine ambao ile ardhi wanaifahamu vizuri kuliko Israeli.
Ah. Ah.
Ndio maana Israeli inabidi atumie nini? Mashambulizi ya anga.
Eh, ndio.
Kwa kifupi ni kwamba gharama yake kuwafuta ni kubwa.
Mhm.
Kuwafuta wale kama ni makundi mwakile makundi. Sio kuna M23 hapo Kongo.
Eh. Eh.
Mpaka leo hapo pale.
Aha.
Mpaka leo hapo M23 pale. Kwa wanasumbua Kongo M23. Kwa hiyo makundi huwa yani kati ni tofauti, yani nchi na kundi, hivyo vita ni vya muda mrefu sana.
Mhm.
Umeona Al-Shabaab hapo?
Eh.
Mpaka leo mwaka 40. Umeona wapo?
Kabisa.
Kama sio mwaka 30. Kwa hiyo makundi huwa ni magumu, kwa hiyo mbinu zao ni tofauti na za kijeshi za kawaida. Alafu ile kesi pale Mashariki ya Kati ni ngumu kwa sababu wale Hamasi ni washirika wakubwa wa Iran, washirika wakubwa wa Hezbollah. Alafu pia vile vile kwa miaka mingi tena ni bora zaidi Israeli amesanuka sasa hivi.
Mhm.
Maana ni kwamba Israeli asingeingia vitani na Hamasi kwa miaka hii, angeingia vitani miaka 5 baadaye. Nakwambia hivi, Israeli wangesharudi nyuma.
Mhm.
Wangerudi nyuma.
Na pia vile vile Mwakilembe, sahau kwamba kufikiria kwamba wale wamesha hapa pale ndio nyumbani kwa, unaambiwa Mwakilembe hivi, sawa?
Eh,
Gaza ile Gaza sasa, ile Gaza ile.
eh,
Ile Gaza ndio hapa, ile yani pale ndio nyumbani kwao sasa, pale Gaza
Wapalestina.
pale. Palestina hao. Yaani Gaza ndio nyumbani kwao sasa. Huko kwingine kote huko walijiongeza ongeza. Lakini sasa pale Gaza pale ndio nyumbani kwao sasa. Yaani pale ndio wamefika kwenye mwisho wa ukuta, pale ndio nyumbani kwao.
Mm. Mm.
Benjamin Netanyahu alisema siku moja kwamba kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Nikakumbuka story moja Mwakilembe.
Yeah.
Na ulinikumbusha siku moja kwamba walienda wakiwa wanaenda Misri.
Eh.
Wanatoka Misri wanaingia Kanani.
Mm.
Walisumbuliwa na Waamaleki hapa katikati.
Yeah.
Lakini wakaenda.
Eh.
Alafu baadaye sana wakarudi tena.
Na wakawarudia.
Wakarudia. Kwa hiyo Mwakilembe, Hamas kama walivyo pale walivyo mpaka sasa wameonyesha kazi ambayo sio ya kawaida.
Mm. Mhm.
Kazi ambayo sio, yani sio ya kawaida. Yaani ile show ni show kweli, sio ya kawaida. Lakini Mwakilembe,
Aha.
wanaoumia ni watoto Mwakilembe na akina mama ndio wanaoumia.
Eh.
Kwa hiyo dunia nzima inapambana kwamba Israeli aache, sababu wanaumia ni watoto na akina mama.
Mhm.
Taarifa za Pentagon ni kwamba mpaka sasa 30% ya Hamas wamekwisha uawa.
Mhm.
Sasa hatujui 30%, hatujui Hamas wako wangapi.
Yeah.
Nakumbuka wabishi kila siku wanazaliwa. Nakumbuka wale wanapigania swala zima la imani. Kufa wakiwa wanapigania haki, wakiwa wanapigania ardhi yao, kwao ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa kufa wao, wanapokufa akiwa vitani hajihesabii dhambi, anajihesabia haki. Moja kwa moja peponi. Mtu ambaye ameshika imani Mwakilembe, wa mtu wa namna hiyo. Mtu wa namna hiyo. Ah, muogope sana Mwakilembe. Ningekuwa mimi ningeishia hapo hapo. Ila kwa sababu nao pia wana mipango yao, acha basi waendelee.
Eh.
Waaibike hivyo hivyo, waaibike hivyo kwa sababu wana mipango yao na hawakubali kushindwa. Hata kama wanaumia hawakubali kushindwa, hata waendelee Mwakilembe.
Ndio.
Hata waendelee, lakini tuombe dunia amani. Mwakilembe, nisiongee sana nikawakwaza watu.
Mm. Sawa bwana, mimi nakushukuru.
Asante sana.